Asante Mheshimiwa Spika. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri kwenye swali la nyongeza la pili, lakini ningependa kuongezea maelezo hayo kama ifuatavyo. Mradi wa Mwalimu Nyerere ni mojawapo ya miradi ya kimkakati ambayo inatekelezeka kwa weledi mkubwa sana. Wote tunafahamu mwezi wa 6 mwaka huu ndipo ambapo tulitegemea kuwasha mtambo namba 9 kwa mara ya kwanza. Lakini kwa jitihada za serikali na wakandarasi tuliweza kusogeza ratiba ya kuwasha mtambo huu namba 9 mpaka mwezi huu wa pili. Mheshimiwa Spika, naomba nilifahamishe bunge lako tukufu kwamba jana tarehe 15 mwezi wa pili tumefanikiwa kufanya majaribio kwa ukamilifu kwenye mtambo namba 9 na tumeutembeza mpaka kwa uwezo wake wa mwisho, yaani megawati 235, na majaribio kama ambavyo tulisema ratiba ya awali kwamba majaribio yatakamilika tarehe 16, kwa siku ya jana tumefanikisha majaribio hayo kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, kwa sasa hivi wataalamu wetu wanaendelea na final fine tuning pamoja na kuweka ulinzi wa mtambo kwa ajili ya kuweza kwenda kwenye ratiba ya uzalishaji. Lakini tuliahidi mwezi huu wa pili tuna ratiba ya kuzindua mtambo huu, na ratiba hii Mheshimiwa Spika, kwa kadri ambavyo tulisema iko pale pale. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa uvumilivu na kwa kuendelea kutuvumilia. Tunataka tuhakikishie ratiba ambayo tulisema ya uzinduzi wa mradi ipo kama ambavyo tulikuwa tumeipanga. Na habari ya mwisho ni kwamba mtambo namba 8 tuliahidi mwezi wa 3 na wenyewe utaanza kuzalisha umeme na ratiba iko pale pale. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali dogo, mgao unaisha lini? Mgao wa umeme unaisha lini Mheshimiwa? Tukishazindua mwezi huu au tukizindua wa mwezi wa tatu?
Mheshimiwa Spika, matumizi ya umeme yanategemeana na matumizi ya kila siku, lakini tukizalisha mwezi huu mgao kwa kweli utakuwa umepungua kabisa kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa sababu ni megawati 235 na mwezi wa tatu ni megawati 235, ni megawati 470. Uhakika ni kwamba kufikia mwezi wa tatu mgao wote utakuwa umeisha, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Waheshimiwa Bunge, kwa sababu tunarudi hapa mwezi wa 4 na msije mkaanza na swali umeme ulisema mwezi wa tatu. Sasa wacha tuipe serikali muda. Kwa maana upi? Kwa maana ipi? Wao walijipanga mwezi wa 6 wakarejesha nyuma mwezi wa pili. Tunawapongeza sana serikali na mmerejesha mpaka mwezi wa 3 kwa hizo mashine zote kukamilika. Bunge linawapa mpaka mwezi wa 6 ili mwezi wa 6 ule bunge linapokuwa hapa mgao huo umeisha, kwa sababu nyinyi mmerudisha ratiba nyuma, na tunawashukuru sana. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Kwa hiyo kuliko watu waambiwe mwezi wa 3 alafu kukawa na siku mbili tatu za kusogea mbele, basi tusogeze mwezi wa 6 alafu mambo yakae vizuri. Tunawatakia kila laheri na asanteni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Ali.